Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, yani msiwatukane wale watu wanaomwabudia mwingine kinyume cha Allah, watakuja kumtukana Allah, dhambi zote zitakuja kwenu, kwa sababu wale hawajui. Inatakiwa lugha nzuri ya upendo, sawa sawa na yule jamaa ahlul badia, katika wale watu wa mashamba, tuseme kama Wamasai wa Kiarabu, Masai wa Kiarabu, mabedui wale. Alikuja akawa ananoa panga lake, alafu akapita Sayyid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamuuliza, wewe bedui, nini unafanya? Akamwambia, nanoa panga langu, nataka kumaliza upuuzi leo. Upuuzi gani? Nataka kwenda kukata shingo ya Muhammad ibn Abdillah. Anasema miungu yote haifai, anafaa Mungu mmoja, huyu hatufai huyu. Ananoa panga. Watukufu wa Islam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa very strong, mtu wa kikweli kweli, sio mtu anatembea kama anataka kuvaa baibui nini. Sasa lazima uwe mkakamavu, ndio Uislamu. Akamkamata, akamfunga kamba, akamkokota mpaka kwa Mtume Sheikh. Ndio Uislamu. Kufika pale Mtume kashangaa, na maswahaba wengine wako pale wameshangaa, vipi Umar? Muulizeni mwenyewe. Akaulizwa, kuulizwa anasema, huyu jamaa mimi naona ananionea tu, mimi nimenoa panga langu, nataka kuja kukukata wewe Muhammad, nimemwambia ukweli wangu, kanifunga kamba ananiburuta mpaka huku, naumia umia na nini. Mtume akamuuliza yule jamaa, unaonaje uwe Muislamu? Akawatazama maswahaba, alafu akasema sitaki. Basi Mtume akamwambia, mfungulieni basi aende ruksa, arudi nyumbani. Maswahaba wanamfungulia huku wamekasirika, kwa nini tusimmalize huyu, anafanya jeuri mbele ya Mtume. Kaenda baada ya nyayo 40, kafikiria, akaona bila shaka yule ni mtume kweli wa Mwenyezi Mungu, maana nimekwenda nimemwambia ukweli kuwa nataka kumuua, hakukasirika. Akanitaka niingie kwenye dini yake, nikajibu kwa jeuri, akaniruhusu niondoke kwa amani, bora nikajiunge na ile dini. Akarudi Sheikh. Kufika pale akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kuingia kwenye dini yenu unafanyaje? Mtume akatabasamu akamwambia, unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ala, naye akasema. Maswahaba wote wakafurahi. Basi Mtume akamuuliza, kwani mara ya kwanza nilipokuambia uingie katika Uislamu ulijibu kwa jeuri kwa sababu gani? Akamwambia, mheshimiwa, sijakujibu wewe kwa ujeuri ule, niliwajibu hawa watu wako wamekaa na mapanga yao hapa, utadhani wao ndo Sayyid Israel, kama vile wao wanafikiria kuua tu, wana hasira hawa. Wewe nakuheshimu, wewe mheshimiwa kabisa, wewe nakupenda kwa sababu wewe ni mtu mwema kabisa na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimerudi kwa heshima yako, kwa sababu wewe hukunikasirikia kabisa. Lakini hawa jamaa wananitazama, wanatamani wanimalize. Hawa ndo niliowajibu jeuri hawa. Maswahaba wote wakatabasamu, wakaona da, jamaa katugundua kama sisi hatutaki masiara, maana hawataki maskhara maswahaba. Lakini tunapata darsa kwamba tuige tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa mpole. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin.
Mtume alikuwa mpole Sheikh. Hata wewe ukiwa unawalingania watu katika kheri, waambie kwa lugha nzuri ya upole. Usiwaambie kama ile dini yako wewe, na usiwaambie kama ile pepo yako wewe. Kuna watu hapa namna ya kufikisha kwao dini ya Mungu kwa watu, Allahu Akbar. Kama ingekuwa wao ndo mtume, asingeingia hata mtu kwenye dini. Manake utadhani hiyo pepo mali yao wao. Hii ni hatari watukufu wa Islam. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, si wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Ile pupa yako haisaidii chochote Sheikh. Fadhakkir innama anta mudhakkir, fadhakkir innama anta mudhakkir, hey, ma anta alaihim bimusaitir, wewe si mwenye kuwasababisha wao wasilimu, yani wewe si mwenye kuwatenza nguvu wao waingie katika Uislamu. Ma anta alaihim bimusaitir, wewe si mwenye nguvu ya kuweza kuwafanya wao waufuate Uislamu. Wewe kazi yako ni kufikisha tu, unafikisha tu neno la Mungu, watu wanaufuata Uislamu. Lakini sasa wewe usijifanye wewe hiyo dini kama ndo yako wewe, dini ya Mungu usijifanye wewe pepo yako wewe. Tena unahukumu kabisa, wale sidhani kama pepo ya Allah wataigusa. Ya kwako kwani pepo? Kuna asrari Sheikh, kuna asrar huwezi kujua Sheikh. Wewe hujaona Saddam Hussein? Saddam Hussein katamka la ilaha illa Allah mara mbili Sheikh, ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili Sheikh. Mtu mmoja kule Tanzania anasema, oh, Saddam hawezi kwenda peponi, yule kaua watu wengi. Umewaumba wewe wale watu? Wale watu waliowaua Saddam umewaumba wewe? Mtume anasema mtu akitamka la ilaha illa Allah ikawa ndio tamko lake la mwisho, mtu huyo ni mtu wa peponi. Hadithi sahihi, haina makala Sheikh. Wewe unasema Saddam ataingia motoni, wale watu waliowaua umewaumba wewe? Nilimuuliza hakujibu. Usiwakatie tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Waislamu bwana. Hakuna dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Sheikh. Kinachotakiwa ni ikhlas. Ikhlas Sheikh. Wewe unajuaje? Pengine alitubu, na Mtume kasema man taba qabla mautihi bisaatin taba Allahu alayhi, mwenye kutubu kabla ya kufa kwake kwa muda wa saa moja, Allah anakubali toba yake. Sasa wewe mtu kakaa pangoni mle anasoma Qur'ani tu siku zote. Yaani nyewe Waislamu msijifanye hamjamuona Saddam. Saddam alikaa pangoni anasoma Qur'ani tu siku zote, si mmeona kwenye internet? Sasa labda Allah akakubali toba yake. Kwa Allah hakuna zito bwana. Mtu kaua watu 99 Sheikh, kisa mashuhuri tena kakihadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu kaua watu 99, lakini Uislamu ukawa unamkereketa. Unajua la ilaha illallah huwa inakereketa. Yaani ukifanya maasi kama wewe umeipokea kweli la ilaha illallah, lazima itakugusa tu, unahisi kabisa, hapa nishangamia. Unahisi. Ukiona huna hisia yoyote, basi wewe ni katika wanafiki au makafiri wa siri siri. Lakini kila Muislamu mu'min lazima imguse la ilaha illallah, anahisi kuwa kaangamia, lazima atafute mbinu za kujiokoa. Akatafuta fikra, ngoja nende kwa mwana wa chuoni. Si Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, fasalu ahla dhikri, ahlu dhikri alulama. Akenda kwa mwana wa chuoni, bana, niambie ukweli, mimi nimeua watu 99, vipi sasa kwa Mwenyezi Mungu nitaeleweka? Nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitaeleweka?
Yule jamaa akamtizama, kasoma Taurati yule, man katala nafsan fakaannama katala nnasa jamia, mwenye kuua mtu mmoja kama mtu alioua watu wote duniani. Akamwambia, nafumba macho, nikifumbua uwe haupo mzee, sababu wewe utanitia nuksi, wewe ni balaa, unaua watu 99, wewe jikoni moja kwa moja utoki, wewe motoni tu, utachomwa tu, ondoka, ondoka mzee. Sawa mzee, asante, nimekuelewa. Kachomoa panga lake, akasema ngoja nimmalize na huyu shehe vile vile. Kamkatilia mbali shingo, kisha timiza 100, kafuta panga lake, kaliweka, karukia farasi wake, kaondoka. Bado la ilaha illallah inamkera, inamkereketa. Akasema ngoja nimalize mara ya mwisho, nimuulize shekhe mwingine, pengine kuna utaratibu mwingine labda. Nishatimiza 100, nafsi 100 nimeziua. Akenda kwa shekhe mwingine mkubwa zaidi kuliko yule, akamwambia, bwana mkubwa, mimi nimekuja bwana, wewe hata sikuui, wewe niambie ukweli tu, umo kwenye vitabu vya Mungu, mimi anaweza akanielewa? Niambie ukweli mzee wangu, mimi nimeua watu 99, watu wa kawaida, na mtu mwingine si wa kawaida, ana elimu, shekhe. Nimemmalizia, maana alinipa hasira. Akamhadithia kama ilivyokuwa, akamwambia kwanza, kijana kaa hapo kunywa kahawa. Akampa kahawa na tende, akamwambia wewe peponi moja kwa moja, lakini kwa sharti mji huu hama, usikae mji huu, huu mji uliofanya vurugu hizo, hamia mji mwingine, yani kama Mombasa toka nenda Lamu, au kama Mombasa toka nenda Nairobi, au Kitui, au kokote tu Kenya, lakini usikae hapa Mombasa. Basi ukifika huko changanyika na Waislamu, endelea kufanya ibada. Yule bwana akafurahi, akampa na zawadi yule shekhe, akapanda farasi wake akaanza safari. Kufika mbele, muda umekwisha. Sayyid kateremka kutoka mbinguni, Sayyid Israil alayhi salam. Mbona mseme alayhi salam Waislamu? Rafiki yetu huyo. Ila sema ndo hivyo tu. Naam, watukufu wa Islam, yeye ni ndugu yetu, rafiki yetu. Huyo mwadilifu huyo, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hata manabii anawachukua huyo. Huyo kiboko huyo. Basi Sayyidi kaja kamchukua. Malaika wa adhabu na malaika wa rehma wanagombana kumgombea yule, wanasema huyu wa kwetu, huyu wa kwetu. Malaika wa rehma wanasema wa kwao, malaika wa adhabu wanasema wa kwao. Akateremka bwana mkubwa kabisa, Raisul Malaika Sayyid Jibril, akamwambia mnagombea nini? Pimeni hatua kutoka kule anakotoka mpaka hapa na kule anakokwenda mpaka hapa, mwangalie wapi kurefu. Kupima alikotoka ni kurefu zaidi kuliko anakokwenda. Wakamchukua malaika wa rehma, Sheikh. Hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu kwetu, Sheikh. Niyatul mu'mini khairun min amali. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, nia ya Muislamu ni bora zaidi kuliko vitendo vyake. Usiwakatishe tamaa Waislamu, shekhe, hata walifanya madhambi ya namna gani. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna ukubwa wa dhambi. Kwa Mwenyezi Mungu kuna, Mungu hajali ukubwa wa dhambi. Mungu anaangalia ikhlasu, shekhe. Na mashekhe wametueleza katika vitabu vyao kwamba nguzo za toba ziko nne. Utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi'azmi tarki dhanbi fima istaqbala wa bara'atin min kulli haqqin li adami falihadhihi al-arkanu far'u wa kammila. Unaitafuta toba kwa mambo hayo manne. Kwanza unaacha antaklia, unaacha madhambi. Pili, wa antandam, ujute kwa nini ulikuwa unafanya madhambi. Tatu, wa an yakuna laka azman, Akidan alla tarjia ilaiha abada, utie nia, tena nia madhubuti kwamba hutorudia tena katika yale makosa mpaka unaingia kaburini. Na haki ya mwisho ambayo ni nguzo ya mwisho ya toba, hii ndio inawashinda watu wengi, an takuna bari'an min kulli haqqin li adami, uwe mbali na haki za watu shekhe, haki za watu, huququ nnas, usiwadhulumu, usiwafanyie jambo lolote baya wanadamu wenzio. Hii inawashinda watu wengi. Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anasoma Qur'ani, anafanya kila kheri, lakini huququ nnas, haki za watu bado anawadhulumu. Hapo pazito hapo. Kama mwanamke mwema shekhe ana sifa tatu. Kwanza awe mtaalamu chumbani, mtaalamu wa mahaba shekhe. Alafu pili awe hodari jikoni kupika chakula kizuri. Hii wanaweza, hii akina mama wengi wanaweza. Hii ya tatu hii ndo nzito, awe na lugha tamu hata akiwa na hasira. Hiyo ndo kazi shekhe. Wewe mpime tu waifu wako. Haya mengine yote atafanya, lakini kuizuia hasira shekhe ni kazi kubwa kwa akina mama. Tena wao wana mambo ya ajabu, yaani anaweza kukukera halafu akafunga mlango. Kuna kila aina ya silaha chumbani kwenu, halafu ngumi watu wanakunja hivi shekhe, wanazuia hapa moyo, yeye anakunja hivi, halafu njoo kama mwanaume kweli, njoo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila sema sisi Allah katupa subira. Unamwangalia unamwona kama mwanao. Mwanao huwezi kumpiga kiki shekhe. Kipiga kiki ya chembe shekhe, si anarudi kwa Mungu. Kiki inaitwa hatari sana. Naam, watukufu wa Islam, huu ni wakati wa mchana, wakati wa watu kupata lunch, halafu waendelee na kazi, maana leo siku ya kazi pia. Sasa tusije tukawachosha Waislamu. Kile ambacho tumepata ndo hicho hicho, ila Imam atakuja kuongea na nyinyi kitu.